Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wataalamu wa mifugo kutoka Wizara ya Kilimo, Uvuvi na Mifugo nchini Tanzania wamesema takwimu zinaonyesha kwamba kila baada ya dakika 10 mtu mmoja anakufa kutokana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Wakizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati Tanzania inatarajiwa kuungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya veterinari ya Aprili 30 mwezi huu, wataalamu hao wamesema kwa sasa madaktari wameelekeza nguvu nyingi katika kutibu binadamu bila ya kugundua kwamba magonjwa mengi yanayosababisha vifo ni yale yanayotokana na matumizi yasiyo sahihi ya mifugo au wanyama.
Sasa ni magonjwa ambayo taaluma ya veterinari ina uwezo wa kuyazuia haya kama wananchi na wafugaji watashirikiana na taaluma, watapeleka mbwa wao wakapate chanjo na ugonjwa huu utaweza kudhibitiwa. Na kama nilivyosema, asilimia 99 ya ugonjwa huu unatoka kwa wanyama, wanaambukizwa binadamu kwa kuumwa na mbwa.
Tukitaka kucontrol magonjwa mengi ambayo binadamu anaweza kuyapata, basi tunahitaji kushirikiana kati ya madaktari wa mifugo, madaktari wa binadamu pamoja na wataalamu wengine, kwa sababu vimelea vingi vinatokana na wanyama tunaowafuga ama vinatokana na sisi kuwa na ukaribu na wanyama hata kama ni wa porini.
Tuendelee na Kurasa. Msimamizi mkuu wa ujenzi wa daraja la juu la waenda kwa miguu katika makutano ya barabara ya Uhuru na Mandela Buguruni jijini Dar es Salaam, Bwana Idi Mwita amesema daraja hilo linatarajiwa kukamilika ndani ya wiki 2 zijazo na limejengwa kwa kufuata vigezo vya kutumika na jamii za watu wote na hata wale wenye ulemavu. Akizungumza na Kurasa leo, Bwana Mwita amezitaka serikali za mitaa katika eneo la Buguruni kuhakikisha wanaweka ulinzi wa kutosha ambao utasaidia kuondoa vitendo vya kihalifu au uharibifu wa daraja hilo kama unaofanyika katika madaraja mengine likiwemo la Manzese jijini Dar es Salaam.
Hapa tulipo tunaita Buguruni. Tukisema Buguruni kuna serikali ya kata na kuna serikali ya mitaa. Kwa hiyo tunaiomba serikali za mitaa waweze kulinda eneo hili, hasa kwa daraja hili, pasiwe na michezo ya kiuni kama ilivyo pale Manzese. Ukiachana na kuvuta bangi, lakini kuna watu wanakabwa pale juu. Kwa hiyo endapo kama serikali ya mtaa itajipanga kuangalia eneo hili, daraja hili litatusaidia na litadumu na itakuwa ni mkombozi kwa wananchi. Daraja hili vile vile litawasaidia walemavu kwa sababu kwa mfano hapa tuliposimama, lengo kubwa litumike kwa ajili ya kupita walemavu, kupitisha basikeli zao, na hata yule ambao mzee kikongwe ambao atashindwa kuruka zile ngazi anaruhusiwa kutumia upande huu kwa kuvuka kwa usalama.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imesema kuanzia tarehe 1 mwezi ujao soko la Sinza Terminal litafanya kazi kwa kipindi cha saa 24, ambapo tayari manispaa hiyo imeshaingia mikataba ya miaka 2 na wafanyabiashara kwa lengo la kuhakikisha soko hilo linakidhi mahitaji yote yanayohitajika. Aidha, manispaa hiyo imesema wengi wa wafanyabiashara watakaohusika zaidi katika uendeshaji wa biashara katika soko hilo ni wale wanaoleta matunda kutoka maeneo mbalimbali ya nchi na kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuyauza kwa gharama za bei ya rejareja na jumla.
Tumekubaliana wakati wanakwenda kununua mizigo hiyo, I mean matunda mashambani, waweze kutoa elimu kule kwa ajili ya kuweza kuwafahamisha umuhimu wa kutumia vifungashio rafiki ili wasije wakatumia jamii ya nyasi sana ambayo ikija mjini Dar es Salaam inaongeza taka kwenye masoko yetu. Kwa hiyo kwanza watu kule tutatoa elimu, tutakuwa tunatumia vifungashio rafiki wakati tunafungasha hayo matunda na jamii yote. Tutakuwa na tunatoa huduma ya mikungu ya ndizi, tutakuwa tunatoa huduma ya viazi mbatata, huduma ya machungwa, huduma ya nanasi, huduma ya nyanya, huduma ya maembe na jamii zote za matunda ikiwemo machungwa pamoja na mihogo. Kwa hiyo watu watakuwa wanaleta kwa magari usiku.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakie mapumziko mema.
Kurasa inadhaminiwa na.